Asikuingia, nafikiri tulikuwa tuna upungufu sana kushambulia nani, line ya ushambuliaji. Unaona Lusajo yupo, Blazer yupo, nani George alikuwa yupo, alafu kidogo nakutana ule upungufu nilikuwa nazungumzia. Unaona timu kama Simba ina uwezo wa kupumzisha wachezaji 6 7 na inabadili wengine wanakuwa na kile kile kiwango au utaona upungufu, kitu ambaye Namungo hatuwezi kukubali hiyo. Kipunguza wawili watatu, unaona kidogo upungufu unaonekana. Kwa hiyo tazama hata hivi ikiwa mechi kuwa nyingi, unaona Blazer anaumia tena, Manyanya anaumwa, ni kusema kikosi kinakuwa hakiko imara, ni kichache sana. Kwa hiyo nafikiri hiyo moja inatuchosha. Tulipata chance kama kisi na wenyewe walipata chance ikashindikana, basi nafikiri hiyo moja inatutosha.
Kwa maana unakiri kabisa msimu ujao una kazi ya kufanya katika kuhakikisha kwamba unapata wachezaji ambao hata kama sipokuwepo mwingine anaweza kuziba pengo lake.
Ni kweli, unaona wakati unaingia msimu kuna lengo ambayo unafikia. Ikiwa kama kweli msimu mwingine unakuja, ni lazima utizame mbali. Tizama mbali wakati unafanya assessment, unatizama kitu gani nilifanya, achievement gani nilifikia, upungufu gani nilikuwa nao na nguvu gani inabidi niongeze. Kwa ajili hapo utaona sasa lazima kuna wachezaji fulani, baadhi ya fulani, ili nipate gisi ya kuongeza kama kweli lengo inabidi kuzidisha. Juu mtu arizikaki na pale kwenye alifikia. Ni lazima kama ulipata moja, kesho utafute mbili.